Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ehe. Hey. Kama na ni ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Mungu aliwaletea Waisraeli, sio Wakristo, amewaletea Waisraeli Mwokozi kama alivyoahidi. Kumbe ahadi ya Mungu ya kumtuma Yesu amemtuma kwa wana wa Israeli. Sasa labda utuambie dada, huyu Mungu alivunja ahadi yake akamtuma Yesu kwa watu wote, basi huyu Mungu itakuwa tunamwamini 50-50 kwa sababu hata siku ya mwisho anaweza kuvunja ahadi. Je, Mungu alivunja ahadi?
Wewe umechukua hiyo out of, acha nikusomee. Acha nikusomee. Haya, ukiendelea kusoma the same Matendo ya Mitume hiyo 13, ukiendelea hadi chini.
Naam. Ngapi? Ehe. Naam.
Haya,
Mimi nataka tu
na nasema from verse 28.
Sasa.
Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe.
Naam. Naam.
Sasa wakati acha niendelee 29, hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamtelemsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu. So ukiendelea kusoma even from the book of John, acha nisome.
Ndio nataka unisomee mahali Mungu alivunja ahadi, alituma Yesu kwa wana wa Israeli, na wimbo iko ni ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Uniambie Mungu alivunja ahadi akamtuma Yesu sasa kwa watu wote, kwa sababu Mungu ndiye anasema kama alivyoahidi Yesu atamtuma kwa wana wa Israeli. Sasa wewe ungenitolea mahali ambao Mungu alivunja ahadi akamtuma kwa watu wote, na wakati Yesu alituma kwa Israeli, sisi watu wa mataifa yetu Yesu anatuita nani? Sikiza, Yesu anatuita watu wa mataifa ni umbwa kwa Yesu, hatuiti binadamu. 15:21 kitabu cha Mathayo. Hebu sikiza tamko ya Yesu kuita watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu ambao sio Waisraeli. Sikiza matamshi ya Yesu anawaita nani? 15:21 kitabu cha Mathayo. Baba msomee, na nitafuta mahali uniambie mahali Mungu anasema Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote, au Yesu amekuja kwa ajili ya Wakristo. Sikiza Yesu anawaita watu wa mataifa nini? Sikiza mwanamke Mkananayo aliitwa nini? Safiri.
Inasema hivi Mathayo 15.
15:21 ndio apate habari yote ilianzia wapi.
Alafu dada anashangaa, unajua Yesu ahadi yake ni kwa Israeli tu.
Ndio nataka nimalizie hiyo, nimpatie nabii wake ni nani?
Na Yesu akaondoka huko
Sikiza, Yesu aliondoka huko ni Israeli, ameondoka akaenda wapi?
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Akaenda kando ya Tiro na Sidoni. Kama mtu ametoka Kenya aende Uganda. Sikiza habari iliyomtokea Yesu.
Na tazama, mwanamke Mkananayo,
Sikiza, kulikuwa na mwanamke Mkananayo. Yule mwanamke sio Mwisraeli, ni Mkananayo. Alimpata Yesu akiwa hai. Sikiza, amemwambiaje Yesu akiwa hai?
mwanamke Mkananayo mpaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana Mungu wa Daudi,
Unirehemu Bwana mwana wa Daudi.
binti yangu amepoza sana.
Binti yangu amepagawa na pepo. Sikiza, binti yake alikuwa ni mgonjwa, lakini hakuwa Mwisraeli. Amempata Yesu live. Sikiza namna alivyoitwa na Yesu.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu alipomwangalia akaona sio Mwisraeli, watu waliotumwa kwake, hakumuongelesha. Safiri.
Na wanafunzi wake wakamwendea
Wanafunzi wake wakamwendea Yesu akamwambia, wakamwomba Yesu akimwambia, mwachana na huyu mwanamke aende zake.
wakamwomba wakisema, mwache aende zake,
Wakati mwanamke ako na shida, naomba Yesu akiwa hai.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Tena wanasema anapiga kelele wakati anaomba msaada. Sikiza majibu.
Yesu akajibu akasema,
Sasa Yesu alipoona wanafunzi wanamwambia, yeye akajibu maneno yake akasema, akasemaje? Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sijatumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu mwanamke, mimi Yesu sijatumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mwanamke hakutosheka, teremka chini.
Naye akaja akamsujudia
Mwanamke sasa akaja akamsujudia Yesu.
akisema, Bwana unisaidie.
Bwana tu nisaidie, hata kama mimi sio Mwisraeli nisaidie. Sikiza Yesu alimjibu vipi?
Akajibu akasema, ni vyema kukitoa chakula vya watoto
Yesu anamjibu mara ya pili yule mwanamke. Sikiza, sio vizuri kukitoa chakula cha watoto. Chakula ni neno ya Mungu, watoto ni wana wa Israeli. Na kufanyaje?
Inasema hivi, si vyema kukitoa chakula cha watoto
Hey. Ehe.
na kuwatupia mbwa.
Watu wa mataifa Yesu anatuambia ni mbwa. Sikiza, mwanamke alikubali, malizia chini.
Inasema hivi, akasema ndiyo Bwana,
Mwanamke akakubali, akasema afadhali nikuwe umbwa. Akasema ni kweli Bwana, mimi nakubali. Ehe.
lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani ya bwana zao.
Sikiza, anamwambia hata umbwa, hivyo umeniita nimekubali, lakini hata umbwa hula makombo yanaoanguka katika meza ya watu wao. Na ujue mwanamke hakuwa na kitu kubwa, anaomba tu binti yake aponywe, hiyo peke yake. Malizia chini.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia,
Sasa Yesu akaona huyu amenisumbua sana, akajibu akamwambia, mama, mama,
Mama, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
fanya nini? Yesu akamwambia na iwe kwako kama itakavyo. Lakini mwanamke alikubali yeye ni umbwa, kwa sababu watu wa mataifa hawatambuliki katika wana wa Israeli. Mpatie microphone. Microphone imekuwa moto kwako. Chukua microphone. Tumeanza 21, kabla sijaenda huko nadhani mazana niende kwingine. Haya, dada, mpatie huyu.
Oh, inaonekana hii andiko 24 hii.
Soma wewe utanijibu baadaye. Patie huyu nimalizie. Wewe huyu unaona ndiye anahitaji microphone sana. Kaka, wanakuita nani?
Mimi naitwa Anderson Ngoro,
Anderson Ngoro, asante sana. Na Mkristo.
Mkristo.
Asante, ubarikiwe sana. Ongea na sauti kama dada alivyokuwa anaongea na sauti. Sasa hivi ametulia, anasema kwanza asome atanijibu.
Tutasaidiana. Unajua jambo moja, wakati unasukumia mtu kwa maswali,
Naam baba. Sijauliza mtu swali yote. Yeye ndiye ameniuliza swali, nikamjibu, nikamwambia sisi kwa Yesu hatupatikani kwa sababu yule mwanamke watu wa mataifa walikuwa wanatambulika kitu kingine. Tukasoma 21 mpaka 30.
basi
Tukaona story ilivyoenda na Yesu alikuwa hai. Sio mambo ya kusingiziwa. Amepatwa na mtu akiwa hai. Lao angekuwa hayuko ni mtu anamjibia ingekuwa kitu kingine. Yeye ndiye akajibu.
twende polepole, twende polepole.
Naam, swali yako gani? Naam.
Sasa nataka nijibu kwa huyu dada yangu hapa.
Sijamuuliza swali. Kama unataka swali niambie nikuulize. Sijamuuliza.
Simeuliza sasa kama imeridhika, lakini sasa kwa vile nataka nijibu.
Sasa utajibu nini?